J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na takazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Baada ya Young Africans kuweza kupata ushindi mnono dhidi ya Singida Fountain Gate Football Club katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ushindi wa mabao 3-0 Young Africans. Bao la kwanza liliwekwa wavuni na Joseph Guede dakika 42. Bao la pili liliwekwa wavuni kipindi cha pili na Stephane Aziz Ki. Bao la tatu ni yule yule mwamba Joseph Guede dakika ya 69 anaiandikia Young Africans bao la tatu na bao ambalo la mwisho kwa mchezo wa leo. Na mpaka hivi sasa Joseph Guede anafikisha mabao 5 kwa mashindano tofauti tofauti. Mabao mawili ligi kuu ya NBC ambayo amefunga leo, mabao mawili kwenye kombe la FA na bao moja kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tutazame kwenye mitandao ya kijamii, wachambuzi wa soka wameandika nini baada ya mchezo kuweza kutamatika? Yapi maoni yao? Yapi tathmini yao ya mchezo wa leo? Tukienda katika ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa soka kutoka Wasafi FM, si mwingine ni George Ambangile, ameweza kuposti picha ya wachezaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki pamoja na Joseph Guede wakiwa kwa pamoja wakishangilia bao la pili la Stephane Aziz Ki. George Ambangile ameandika, uwanja una maji lakini Yanga Sports Club hata hawajali kwa kiasi kikubwa sana. Jambo la kwanza, nafasi zinatengenezwa, lakini pia jambo la pili, wachezaji wanakaa na mali. Jambo la tatu, pasi zinawafikia. Utulivu kwenye kufanya maamuzi ndio jambo la msingi, lakini jambo la nne, wachezaji wanacheza kama vile wana hofu nafasi zao zipo hatarini, kwamba wapo serious kwa kiasi kikubwa sana. Jambo la tano, magoli jinsi yalivyofungwa, good goals, very good goals, ameweza kuandika George Ambangile. Jambo la sita, ongeza na clean sheet kabisa hapo. Lakini akaweza kuandika ni muda sasa wa dabi ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, watani kwenye nafasi ya kuweza kutaniana, nani kuibuka mbabe? Jumapili kama ya leo kuna watu watatu watakuwa hawataki Jumatatu iweze kufika kusikiliza vipindi vya michezo au kusoma magazeti. Ameweza kuandika hivyo George Ambangile, mchambuzi wa soka kutoka Wasafi FM. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Wewe nawe maoni yako kiasi gani kwa namna ambavyo umeutazama mchezo wa leo? Kitu gani ambacho kilikukosha zaidi? Je, kwako nani man of the match katika mchezo wa leo ambapo anapaswa kuweza kustahili? Je, ni Stephane Aziz Ki ama ni Joseph Guede ama ni Djigui Diarra kwa namna ambavyo ameokoa michomo ama ni nani? Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tukumbuke zimebaki siku 6 kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo Aprili 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 za jioni. Je, wewe kwako unataraji kuona mchezo wa aina gani?
Je, mnyama ataweza kufanikiwa kuweza kulipiza kisasi kwa Young Africans ama Simba ataendeleza ama Young Africans wataendeleza ubabe wake kwa Simba Sports Club? Mimi sifahamu, lakini utabiri wako ni muhimu sana kuweza kutuma ujumbe wako mfupi. Mimi nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na kampuni ya J&R Mtita Unisex Saloon. Haya ni mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote wanaoishi katika jiji ya Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti, maeneo ya Buguruni Zana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Njira Hotel, lakini kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Ofa zinazidi kuendelea. Saluni ya kike unakwenda kupata simple makeup kwa shilingi 5,000 za Kitanzania, lakini pia saluni ya kiume unakwenda kuweza kunyolewa mtindo wowote ambao unahitaji kwa bei ya shilingi 2,000. Unakwenda kuweka Wave Magic Black kwa shilingi 2,000 2,000. Kuosha ni bure kabisa saluni ya kiume. Saluni ya kike kuosha ni shilingi 2,000 kuosha na kuseti. Kubodrai ni shilingi 3,000 za Kitanzania. Sasa unasubiri nini? Cha msingi ofisi bado hazijafungwa hivi sasa, zinafungwa majira ya saa 4 za usiku. Cha msingi tembelea kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Lakini pia tembelea katika ukurasa wa Instagram @official_jrmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Mimi naitwa Clinton F. Makibode and Sabro Machine Bro Computer. Tulikuwepo hapa kuweza kuzungumza michezo kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info. Kama bado hujakwisha kusubscribe YouTube channel yetu, subscribe kuweza kujihakikishia kwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.